Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora hajasogezea updates zote kali mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, pia unaweza turn notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumekelani hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma na kumake mjadala mingi sana. Hii ni baada ya bwana mkubwa Diamond bana CEO wa Wasafi bana kuweka wazi kusema ya kwamba hakuwahi kujifikiria kufunga ndoa na mwanadada Zuchu bana. Kauli ambayo kiukweli ina make mijadala mingi sana mtandao hiyo ya kijamii. Baadhi ya watu kuamini ya kwamba Diamond bana na mwanadada Zuchu wamekuwa wakitengeneza ili bifu baina yao ili Diamond Platnumz aweze kuendeleza hii ngoma yake ambayo ameachia siku ya juzi inajulikana kwa jina la Koma Sava, na ndio maana amekuwa ni mtu ambaye akitengeneza mazingira ya kumzungumzia sana mwanadada Zuchu ili watu waendelee kumfuatilia bwana mkubwa Diamond aweze kuingiza viewers kwenye ngoma yake, lakini vile vile kuongeza fan base kwenye platform zake ambazo anatumia kupata mashabiki. Sasa baada ya kauli ambayo amezungumza Diamond Platnumz na mashabiki kuanza kuzungumza kuonekana kwamba Diamond Platnumz ametengeneza mazingira ya yeye kutengeneza mazingira ya watu kuendelea kumfuatilia. Baadhi ya mashabiki wamesema kwamba bana, hii ni kweli bana, hili ni bifu kati ya Diamond Platnumz na mwanadada Zuchu, na huu ni ugomvi wa kweli ambao mwanadada Zuchu kiukweli amereact pakubwa sana, kwa maana kwamba Zuchu bana asingeweza kumjibu bwana mkubwa Diamond juu ya haya ambayo yanaendelea, kwa maana kwamba tuliona siku ya juzi mwanadada Zuchu alimjibu bwana mkubwa Diamond na kusema kwamba na yeye pia hakuwahi kuwaza kuolewa na bwana mkubwa Diamond, ila Diamond Platnumz anamfahamu. Ni kile ambacho alikuwa anazungumza kusema kwamba Diamond Platnumz sijui anataka amuoe, alikuwa akitengeneza tu mazingira ya kutaka kumuona Diamond, kumpima kwamba ni kweli Diamond Platnumz anaweza kumuoa mwanadada Zuchu au amekuwa ni yule tu wa zamani, kutokana na kutengeneza mazingira ya kuwachezea tu wanawake na kuwaacha. Na Zuchu alishazungumza kusema kwamba na ndio maana alikuwa akitengeneza mazingira ya kugoma kumzalia bwana mkubwa Diamond Platnumz mpaka pale ambapo atakapomuoa. Kwa hiyo kwa kauli ile ambayo alizungumza mwanadada Zuchu, itoshe tu kusema kwamba Zuchu bana alistuka mapema huu mchezo ambao Diamond Platnumz anataka kumfanyia, na ndio maana amekuwa ni mtu ambaye akigoma muda mrefu sana kutengeneza mazingira ya kumzalia mpaka pale ambapo Diamond Platnumz atakapotengeneza mazingira ya kumuoa mwanadada huyu. Na tuliona wiki kadhaa zilizopita bwana alikuwa huko jukwani, kwa maana kwamba Zuchu alimuuliza Diamond Platnumz ya kwamba atamuoa lini, kwa maana kwamba Diamond Platnumz alimjibu mwanadada Zuchu na kusema kwamba nitakuoa kesho, na Diamond alimuuliza mwanadada Zuchu utanizalia, lakini Zuchu alimjibu Diamond na kumwambia kwamba nitakuzalia lakini mpaka pale ambapo utakapokuja kunioa. Kwa hiyo huenda kwa labda mwanadada Zuchu alishaanza kustuka huu mchezo ambao utakao kuja kumtokea siku hizi ambazo zimetrend mpaka hivi sasa, kuonekana kwamba kweli bwana Diamond Platnumz amekuwa akitengeneza mazingira ya kutaka kuzaa na mwanadada Zuchu alafu aachane naye, kwa maana kwamba Diamond amekuwa na ile mentality ya kutaka watoto zake wote ambao anawazaa awazae kwa wanawake masuperstar bwana. Ndio maana Zuchu naye pia akashtuka akatengeneza mazingira ya kuto kumzalia bwana mkubwa Diamond mpaka kufikia hatua ya kuingia kwenye huu mgogoro na mzozo ambao unaendelea hivi sasa kwenye mitandao hiyo ya kijamii. Sasa kwa kauli ile ambayo alizungumza siku ya jana bwana mkubwa Diamond na kusema kwamba hakuwahi kuwa na wazo la kumuoa mwanadada Zuchu, kiukweli lina trend sana hivi sasa kwa mitandao ya kijamii na watu kuamini kwamba kweli bwana mwanadada Zuchu amekuwa akijing'ang'aniza kwa bwana mkubwa Diamond, hali ya kuwa Diamond amekuwa ni mtu ambaye kama vile hamtaki mwanadada huyu kutokana na muonekano, lakini vile vile kutengeneza mazingira ya mwanadada huyu kuonekana kwamba anamroga bwana mkubwa Diamond ili Diamond aendelee kumpenda bwana, kitu ambacho kinashangaza na kumake mijadala mingi sana kwenye hiyo mitandao ya kijamii bwana. Sasa baada ya kuzungumza haya, tuliona siku ya jana mama mzazi wa Zuchu bwana, Bibi Khadija Kopa, nguli ya muziki ameondoka taarabu huko visiwani Zanzibar, alimjibu bwana mkubwa Diamond na kumwambia kwamba Diamond ni kweli amekuwa akitumika na baadhi ya mashabiki pamoja na familia yake ikiwemo mama yake mzazi kutengeneza mazingira ya kumzalisha mtoto wake. Na mama mzazi wa Zuchu bana, Bibi Khadija Kopa, alitengeneza mazingira ya kumwambia Diamond bana, ni ngumu sana Zuchu kurudi mikononi tena kwa bwana mkubwa Diamond, hali ya kuwa Diamond siku ya juzi ali mfollow mwanadada Zuchu na kumuomba warudiane. Sasa kitu kile kiukweli kilishangaza na kuwashtua watu wengi sana kuamini kwamba huenda kwa labda hizi ni trending tu au rumors ambazo zimezoeleka kwa Wasafi ili waweze kujipatia kipato, lakini wengine bado kama vile hawaamini hivi. Watu wanaamini kwamba Zuchu na Diamond bana wawili hawa wamegombana na kila mtu anafanya maisha yake hivi sasa, na ndio maana wamekuwa wakirushana maneno kwenye mitandao hiyo ya kijamii kuonekana kwamba kila mtu akitengeneza mazingira ya kumchukia mwenzie. Sasa wengi wanatamani Diamond Platnumz na Zuchu warudiane kwa sababu wamemisi sana yale mahusiano ya mitandao ya kijamii, kuonekana kwamba wawili hawa wamekuwa kama vile Cardi B na Offset wa Marekani. Hawa ni wasanii ambao nao pia mapenzi yao yamekuwa kama vile yakiteka hisia za mashabiki zao, kwa sababu kila siku wamekuwa ni watu ambao wakirushana maneno, mara wanagombana, mara wanapatana. Kwa hiyo kwa kweli mahusiano ya Diamond Platnumz na Zuchu yameonekana kwamba kama vile maisha yale ya wasanii wa Marekani Offset pamoja na mwanadada Cardi B, na ndio maana Watu wengi wamekuwa wakimisi mahusiano ya bwana mkubwa Diamond na mwanadada Zuchu na kumtaka mwanadada Sara apunguze maneno yake kwa mitandao ya kijamii ambayo nayo pia anaendelea kuleta uchochezi kwa mwanadada Zuchu kutengeneza hasira yake na kugoma kurudi kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz licha haya ambayo yanaendelea kwenye mitandao hiyo ya kijamii. Sasa baadhi ya mashabiki nao pia wamezungumza kusema kwamba kama kweli Diamond Platnumz anataka kurudiana na mwanadada Zuchu, mbona amekuwa ni mtu ambaye akizungumza mbovu kwa mitandao ya kijamii? Na tunaona kwa kauli hii ambayo amezungumza kusema kwamba yeye hakuwa na wazo wala lengo la kumwoa mwanadada Zuchu, unasema kwamba hata kama Zuchu alikuwa na moyo wa kutaka kurudiana na bwana mkubwa Diamond atajisikiaje? Na sidhani kama kuna mwanamke ambaye anapenda kuwa na mwanaume alafu asifunge naye ndoa. Mwanamke huyo duniani sidhani kama yupo, na wanawake wengi wamekuwa ni watu wakitengeneza mazingira ya wao ili wanapokuwa na wanaume basi wafunge ndoa, na ndio kitu ambacho hata Mwenyezi Mungu kwenye maandiko yake matakatifu amezungumza hicho kitu, kwa maana kwamba watu wafunge ndoa ili kuepusha ile dhambi na agano la masuala ya kuzini. Kwa hiyo kutengeneza mazingira kama hayo bana, mwanadada Zuchu inaonekana kwamba kama vile sidhani kama atarudiana na bwana mkubwa Diamond juu ya hii kauli ambayo inaendelea. Hayo ni maneno ambayo amezungumza baadhi ya mashabiki juu ya hii kauli ambayo amezungumza Diamond kutengeneza mazingira ya kama vile hamtaki tena mwanadada Zuchu, licha kuwa watu wengi wanajua kwamba siku ya jana bwana mkubwa Diamond alimfollow upya mwanadada Zuchu na kumtaka kumomba msamaha warudiane. Kwa hiyo ni kitu ambacho kina make mjadala mingi sana kutrend kwa mitandao ya kijamii. Wengine wamekuwa wakishangazwa na kupumbazwa juu ya haya ambayo yanaendelea, kwa maana kwamba kama vile anawachanganya. Na tuliona mashabiki siku ya jana walicomment kwenye kurasa mbalimbali za bwana mkubwa Diamond pamoja na mwanadada Zuchu kusema kwamba msituchanganye bwana, mmekuwa mkitudanganya kila siku, tunaona sisi watoto wadogo, kila siku mmekuwa mkitengeneza mazingira, mara mnarudiana mara mnagombana. Sasa kwa ile ambalo mmelifanya kiukweli tumewachoka na tayari tumeshawazoea, labda mtafute kiki mpya kuja mjini. Tunafahamu kwamba hii pia ni kiki ambayo mmeitengeneza. Hayo maneno ambayo amezungumza baadhi ya mashabiki ambao hawaamini juu ya haya ambayo yanaendelea kwa mitandao hiyo ya kijamii. Sasa kwa hiki ambacho amekizungumza bwana mkubwa Diamond cha kusema kwamba hakuwahi kufikiria wala kuwaza kumwoa mwanadada Zuchu, nasema kwamba hii kauli ambayo amezungumza bwana mkubwa Diamond imetoka moyoni au anatengeneza mazingira ya kiki zile ambazo amezizoea ili kuiboost ngoma yake ambayo ameitoa siku kadhaa zilizopita inajulikana kwa jina la Koma Sava. Drop your comment hapo chini kama unaamini kwamba Diamond Platnumz na mwanadada Zuchu wamegombana kutengeneza trending ili watu waendelee kuwafuatilia, au unaamini kwamba Diamond Platnumz na Zuchu wamegombana ukweli na ni ngumu sana kurudiana. Tutakutana kile video hiyo comment ambayo utakuwa umecomment hapo chini. I hope umeenjoy mara tunapofikia. Vile vile tunakushukuru kwa time yako tukiwa tumeanza mpaka tunafikia. Fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo wa update nyingine kali za kuna trend hapa Bio Media, ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza kwa subscribe, pia za notification kwa kubonyeza alama ya kengele ili kwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Bana, this is the voice of Ologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update.